Matokeo ndo hayo yametuumiza, lakini ndo hatuna jinsi, ndo football jinsi ilivyo. Tutajipanga, tutaangalia tunakosea wapi kwa miaka mitatu iliyokuwa karibu karibu. Kwa hiyo na imani kabisa kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, tajiri kijana, na imani kabisa anajua, na katika watu wenye uchungu na vivyo ni mmoja wapo mwenye uchungu kwa haya tulioyavuna. Kwa hiyo na imani kabisa wana Simba, kilichotakiwa sisi ni kuangalia mwekezaji wetu anafanya nini pamoja na viongozi wetu. Wana Simba tunahitaji kitu cha aina gani? Tumeumia, tumesononeka, lakini ndio football, ndio football jinsi ilivyo. Na hata sisi wengine tunazo timu zetu vile Europe. Kama mimi Europe ni timu yangu ambayo ni The Gunners. Mechi ya mwisho nimesononeka na mpaka hapa nilipo bado nikikumbuka bado nasononeka, lakini najua ndio football. Nimeumia, tumeumia, sio mimi peke yangu, tumeumia wana Simba wengi, ndio football.
Kwa hiyo msimu huu Ulaya na Bongo chali kote.
Ndio football ilivyo, chumvi ya mawe. Football ndivyo ilivyo. Tutajipanga, tuangalie tunajikwaa wapi, tunakwenda wapi. Unajua dawa jino sio kung'oa. Unaweza mwingine anakuambia dawa jino ni kung'oa, lakini unaangalia ile jino unaling'oa kwa staili gani. Unaweza ukang'oa jino mdomo ukaka upande moja kwa moja, ukang'oa jino kichwa kikauma ukafa, unang'oa kwa staili yake. Kwa hiyo tunaangalia tufanye vipi, na ukiangalia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi tumeangalia kikosi chetu jinsi kilivyokuwa.
Kwa wenyewe mlivyong'oa mmekufa.
Huwezi ukafa. Tunaangalia tunaelekea wapi na tunakwenda wapi. Ujue unapokuwa timu kubwa lazima ujitahidi sana umaintain pale nafasi ya kwanza, pili na tatu, usitoke ukaenda ya tano na sita na saba kama mashetani wekundu wa London walipoangukia kakangu. Kwa hiyo inabidi ukiwa timu kubwa uwe pale karibu karibu, usikae pale mbali sana, yani katika ule utatu uwepo at least kakaangu, chumvi ya mawe.
Una yoyote wa kumtupia lawama kwenye hiki ambacho kimetokea msimu huu?
Mimi sina kumtupia lawama. Sana sana sisi mashabiki tumetimiza yale majukumu yetu ya kishabiki, na unaona kabisa uwanja jinsi tunavyojazaga sisi mashabiki. Wao wenyewe wachezaji wataangalia kama wachezaji wao kama wao, je, yale majukumu yao wametimiza kisawasawa? Technical bench limetimiza kisawasawa? Mwekezaji wetu ametimiza kisawasawa? Na viongozi wetu wametimiza kisawasawa? Haya ndio kila mtu ataangalia.
Nasema
Mwisho wa msimu umeisha, kila mtu ataangalia wapi tumeangukia, wapi tunakwenda wapi. Kakaangu
familia
Lakini kipi cha mwisho ambacho unaweza kuzungumza na wanasimba?
anachoambia wana Simba, tutulie, tumsikilize mwekezaji wetu kwa yale aliyoyaahidi, na imani kabisa katika walioumia na yeye vile naye ameumia. Tunaangalia Simba tushatoka kule, sasa hivi tushakuwa timu moja kubwa sana barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mwekezaji wetu, mimi ushauri wangu tu hapa kwenye kuleta wachezaji, basi at least alete wale wachezaji wenye quality ile ile ya ukweli, hata mtu wa kawaida asiwe anajaa juu katokea wapi katokea wapi, japo najua kabisa wapo baadhi watatubeza, wapo baadhi watakayetubeza, hasa baadhi ya wachambuzi najua watatubeza hata maana hapa Simba Sports ilipofikia sasa hivi, hata kama tukisema tumlete Messi, ndio maana yake.
Wachambuzi watawabeza kama nani? Mmoja wa kwanza.
Huwezi ukawataja, lakini wenyewe wanajijua. Wenyewe wanajijua, na ndio maana hata wachambuzi, waandishi wanajijua wenyewe, na ndio maana hata maandiko yaliendelea kusema pale, kusema Mathayo.
Wanachochambua ni cha ukweli ni cha uongo.
Mara nyingi mshamba anakuelewi. Kwa mfano, wapo baadhi walikuwa wamesema kabisa ile hali unga, na watu wakawasapoti ile hali unga, lakini ile hali hao hao sasa hivi ndio mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo mara nyingi kila mtu la kuambiwa unachanganya na la kwako.
Na hawa walisema Simba ipo unga. Kwa hiyo wamefanikiwa.
Mafanikio wapi? Wafanikiwe kwa lipi? Simba si tuko nafasi ya tatu sasa, Afrika tuko nafasi ya saba,
Sasa nafasi yenu nyinyi si mnaingia ligi ya mabingwa.
ndio klabu bingwa shirikisho yote iko, unacheza mashindano ya CAF. Yote unacheza mashindano ya CAF. Hao wanawasapoti wanaosema kwamba ndio wana uwezo, tupo kwenye mashindano ya kimataifa, ndio tunapokwenda. Tutaona ala tu asije wakalitia taifa aibu.
Mara mwisho timu kutoka Tanzania iliingia shirikisho ikacheza fainali kwa maana Young Africans. Maana wamesha set standard. Vipi? Mtafanikiwa na nyinyi?
Tukimtanguliza Mungu mbele na kila mtu akijua majukumu yake kwa nguvu zake Mungu, inshallah na imani kabisa tutafanikiwa. Chumvi ya mawe pasi na shaka na yote kakangu. Pamoja pamoja.
Njoo Nguli, njoo Nguli. Nguli mwanetu huyo kaja. Ah, Nguli, hapo umepewa jezi ya Che Malone.
ya hapa na Che Malone Fondoh, hapo hapa na Abeli, sijui umenielewa vizuri.
Hapa una che?
Hii ni upendo wa wachezaji wetu. Wanajua jinsi gani tunavyowasapoti, na mtu katoka uwanjani kaja kavua bukta anakupa ni thamani kubwa sana ambayo tumeionyesha juu yao, sijui umenielewa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa msimu wa ligi kusema kwamba tumemaliza leo, sawa. Baada ya kumaliza msimu wa ligi basi tunajipanga kwa usajili na kuja Kivingine. Mimi naamini tumestruggle sana, lakini ni wakati sasa viongozi wetu wote wameona tulipo struggle, na sasa hivi naamini watakuwa makini kwenye usajili, na naamini msimu ujao utakuwa wa hatari sana wa Simba Sports Club.
Hasa katika maeneo gani? Maanake msimu huu umemalizika na mmeshika nafasi ya tatu, na miongoni sababu ambazo zimepelekea labda kushika nafasi ya tatu ni kuto kufunga magoli mengi mkizidiwa na Azam. Maanake eneo la kwanza ni la ushambuliaji. Maeneo gani mengine ambayo labda una support au unawashauri uongozi kuweza kutafuta wachezaji wazuri?
Mimi naamini walimu Juma Mgunda alipomalizia atakuwa na mwongozo wote, sehemu gani ya kuwashauri viongozi wachezaji gani tunatakiwa kuwaongeza, sijui umeelewa. Naamini kabisa viongozi, kamati ya usajili ishapewa orodha yote, basi ni wakati sasa wa kujiandaa kwenye usajili na kufanya kile ambacho tumekusudia, kwa sababu target yetu yote tumeipoteza, sijui umeelewa. Tulikuwa tuna kuchukua ligi, tulikuwa tunataka kuchukua FA, na pia tulikuwa tunataka tukae kwenye standard yetu ya klabu bingwa. Kwa hiyo kokote tumefeli.
Ukitazama msimu huu Mudinguli, unaona kama mmefeli zaidi kutokana na misimu ya nyuma, kwa sababu kuna misimu mnaweza msichukue ubingwa, lakini mlikuwa mnaweza mkatoa labda mfungaji bora, lakini tunaona sasa hivi mmekosa kila kitu, Na hata ambaye mlikuwa mnamsupport achukue kiatu cha ufungaji bora Fei naye kakosa.
Yeah. Kakosa. Ni kweli, ndio maana nasema kwamba tumekosa kila kitu. Sasa inatuumiza sana.
Inawaumiza.
Sijui umeelewa. Ni wakati wa viongozi kukaa sasa chini na sio kuchukua mchezaji kuja kwenye majaribio. Tuchukue mchezaji anakuja kufiti moja kwa moja kwamba anakuja kutoka jasho kwa ajili ya Simba, na tuweze kwamba target tunazoziweka, malengo tunayoyaweka, plani tunazoziweka, basi tuweze kuzifanikisha zote, kwa sababu msimu huu tumekosa zote. Sijui umeelewa. Naamini msimu unaokuja tunatakiwa tuzifanikishe zote. Kuanguka mara ya kwanza unatakiwa ujifunze ili tuweze kurudi kwenye standard yetu, kwa sababu Simba tulipokuwa tumefikia standard tulikuwa tumeijenga, sio kucheza shirikisho tena. Ilikuwa sisi tunatakiwa tubakie kule kule, japo hatujafuzu kwenda nusu finali wapi, lakini tubakie kwenye standard ile ile. Kwa hiyo kuja shirikisho ni kwamba tumefeli.
Ndio. Rais wa Yanga, Rais Msela, anasema kwamba ataendelea kuchukua back to back.
Yeah. Hayo ni maneno anayoongea, na hata sisi tuliweka maneno hayo kwamba msimu huu tunatakiwa tufanye hiki tufanye hiki, tumekosa. Kwa hiyo maneno sio anayotengeneza, sijui umeelewa. Unaweza ukapanga lakini usifanikiwe kwenye upangaji wako, sijui umeelewa. Kwa hiyo yeye ni ana halali ya kuongea kwa sababu yuko kwenye wakati wa furaha, sijui umeelewa. Kwa hiyo ukiwa kwenye wakati wa furaha unaongea chochote, lakini lazima akubali msimu ujao tunakuja kivingine, na msimu ujao utakuwa ligi ya ushindani kweli kweli. Naamini kwa sababu Mo sasa hivi kasimama mwenyewe, naamini kila kitu kitaenda sawa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana Chumvi ya Mawe.
Tia moyo na kusupport timu yetu.
Guli.
Matokeo ndio hayo yametuumiza, lakini ndio hatuna jinsi, ndio football jinsi ilivyo. Tutajipanga, tutaangalia.